Leo ni siku ya tano, tunaendelea na maombi, lakini kabla ya kuendelea kwenye maombi, naomba niweke mambo machache ambayo ni muhimu ujue tunaomba kwa ajili ya nini jioni hii. Kumbuka neno kuu ni Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 16. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Nimekuambia giza ni ufalme na nuru ni ufalme. Na nilikuambia kila tabia, kila penye giza lina tabia ya kuvalisha watu matendo yake. Na nikasema tena kila penye giza pana uvuli wa mauti. Na jana tulifanya maombi kwa ajili ya vifuatavyo: toba kwa ajili ya giza la mauti, agano la mauti, mapatano yaliyowekwa kwenye ukoo, eneo, nyakati zilizoshikwa, matendo ya giza yaliyovalisha watu kazuia kuishi maisha matakatifu, lakini madhabahu zilizokamatwa na kwa sababu ya giza na uvuli wa mauti. Na nilisema Yesu amekuja ili kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Naomba leo niweke kichwa kidogo ili uweze kuendelea kwenye maombi. Kinachosema vifungo vinavyotokana na giza na mauti. Hebu sema vifungo vinavyotokana na giza na mauti. Nikuombe uelewe hivi. Kila mahali giza lilipokaribishwa, miungu nayo ilikaribishwa, ibada zilikaribishwa. Na zinapokaribishwa ibada na miungu, maana yake kazi, kwa kuwa watu wako kwenye giza na wako kwenye uvuli wa mauti, kazi ya hiyo miungu ni kuwafunga wahusika waliokaribisha giza. Naomba unisikilize kwa makini sana jioni hii. Popote penye giza huwa kuna vitu vinakaribishwa, na miungu ilipokaribishwa kwenye giza lilipoingia na uvuli wa mauti, kazi ya miungu ni kufanya ibada na wahusika, na ile ibada inawafunga kama vifungo vinavyotokana na vitu wanavyovitumia kwenye ibada. Kwa nini? Mungu ni wa maagano, wanadamu wao wana vifungo. Hebu sema vifungo. Ndiyo maana aliyepewa funguo ni mwanadamu na funguo ni za ufalme. Ndiyo Biblia inasema hivi, nimekupa wewe funguo za ufalme, lolote utakalolifunga hapa na mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Lolote utakalolifungua hapa na mbinguni limefanyaje? Kwa hiyo lazima, kwa kuwa mwenye ufunguo ni mwanadamu, kwa hiyo ufunguo wa vifungo haukaagi kwa Mungu, unakaa kwa mwanadamu. Giza lilipoingia, wanadamu walipokaribisha miungu walijifunga. Giza linapokuwepo kwenye eneo lolote, miungu ikaja, kazi miungu itakayofanya, yule ambaye amekuja au ambaye amekaribishwa kwenye maisha yako ukaunganika naye, ambaye kabeba miungu, atakuwa miiba mbavuni, lakini miungu yao itakuwa tanzi, maana yake kizuizi. Unataka kutembea, umeshikiliwa. Unataka kufanya unayotaka, umeshikiliwa. Yaani inazuia. Kama ni huduma inazuia, kama ni kipawa kinazuiliwa, kama ni ndoa inazuiliwa, kama ni uzao unazuiliwa. Kwa nini? Kazi ya miungu iliyokaribishwa. Hebu sema iliyokaribishwa. Hawa ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa ameweka agano na wao, akawaambia msikaribishe miungu yoyote, kwa sababu miungu yoyote utakayokaribisha itakuwa tanzi. Unapoleta mganga nyumbani kwako, ukaleta mchawi kwa sababu ya giza, ukafanya kitu chochote cha kimiungu, ile miungu inakuwa tanzi.
Inawazuia, inawakamata, inawafunga. Hata kama umeshawishiwa ukaambiwa twende kwa mganga ukazindikwe, kazi ya miungu ni kuweka kizuizi. Kwa kama Lyamungo Sinde wameleta miungu, kazi ya miungu ni kuweka kizuizi cha kukuzuia usifike unakotaka. Jamani, tuko pamoja hapa? Mwangalie mwenzako, mwambie uko pamoja hapa. Lakini sifahamu hivi, vifungo vyote ambavyo umejifunga wewe unatakiwa ufunguliwe kwa kupata maarifa. Hakuna mtumishi anaweza kukufungua, ila mtumishi ana neno la maarifa la kukusaidia kutoka ulikofungwa. Jamani, haleluya. Asikudanganye mtu wao wanaotokea kila mahali anasema njoo ufunguliwe. Analo neno la maarifa la kukuonyesha kifungo kiliko. Mwenye kujifungua ni wewe mwe. Ndio maana Isaya 52 mstari wa 2 anasema hivi, jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa, jifungulie vifungo vya shingo yako. Hebu sema jifungulie, sio ufunguliwe. Kila mtumishi ana neno la maarifa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sio kwa kukosa kufunguliwa, sio kwa kukosa kuombewa. Watu wanaomba lakini maarifa hawana. Kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 2 anasema wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Watu wengi wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini hawana maarifa. Miungu yoyote iliyokaribishwa kazi yake ni kukufunga. Kazi ya watumishi wanapofika mahali ni kukupa maarifa ya kuona kifungo kiliko, ujifungue. Hata kama hutaki kusema amina. Jamani, haleluya. Kwa hiyo usifikiri kuna mtumishi anakuambia anaweka huko anasema njoo tukufungue. Hewa. Kudanganya tu. Lakini kama hana maarifa utabaki na vifungo, maana hakukufunga wewe, ulijifunga mwenyewe. Kwa giza lilipokuja ukajifunga. Ulipojifunga, kazi ya Mungu ni kukupa maarifa ya kutoka. Jamani, haleluya. Si mnafahamu Yesu alipofika kwa Lazaro? Yesu alipofika kwa Lazaro aliita Lazaro njoo. Lazaro akatoka. Lazaro ametoka, ana sanda miguuni, ana mikononi na usoni. Akasema mfungueni, mimi nimemaliza kazi yangu ya kuondoa agano la mauti na kuweka agano la mizima, lakini vifungo ni vya kwenu. Mimi nimeshamaliza kazi yangu ya kumfufua. Sikia watu wale Mngosinde, Mungu anaweza akaondoa giza na akaondoa mauti, ikabaki vifungo vilivyokaribishwa na miungu iliyokuja, miungu ikakukamata. Leo tunashughulika juu ya vifungo, maana Yesu amekuja hapa ili kuzivunja kazi za ibilisi. Piga Yesu makofi na vigelegele hata kama hutaki. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa niseme vifungo vinatokana na miungu ya aina ngapi? Miungu ya kwanza, miungu ya wenyeji. Hebu sema miungu ya wenyeji. Angalia mwenzako usoni, mwambie kuna miungu ya wenyeji wa Mungu. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango ule wa 34. Kutoka mlango wa 34. Kutoka mlango wa 34 mstari ule wa 12. Hiyo ni miungu ya wenyeji inayoambatana na mitambiko. Inakufunga. Alafu ikisha kushikilia na kuachilia kila ambacho ulikiagiza, kama ni magonjwa, kama ni kansa, ni chochote. Kutoka 12, 34 mstari wa 12 mpaka wa 15. Anasema ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego. Hebu sema lisiwe mtego. Kula amesema tanzi, hapa anasema mtego katikati yako.
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Hebu sema ukaila sadaka yake. Mwambie mwenzako ukaila sadaka yake. Ngoja nikusaidie hapa. Miungu ya wenyeji yote huwa ina chakula. Yaani miungu ya wenyeji, hebu sema miungu ya wenyeji. Ndiyo maana wenyeji wa ukoo wakikutana lazima wafanye kitu fulani, alafu wachinje, alafu wale. Ndio maana wanatambika watu wa ukoo fulani, kama ni wa kwa Lema, kama ni wa kwa Swai, kama ni wa kwa Ulotu, wanakaa wao, maana ni miungu ya wenyeji. Hakuna anayetoka nje ya wenyeji, wanakaa. Ila Biblia hapa ilikuwa inasema usije ukafanya agano na miungu ya wenyeji. Mwangalie mwenzako, mwambie kule ulikolewa miungu ya wenyeji ilikushikiliaje? Na ndio maana wakatengeneza msemo, wanasema ukija kwetu ukakuta tunalala hivi na wewe lala humu. Wanakuambia miungu ya kwetu kama imeelekea humu na wewe nenda. Anasema vifungo vinakuja na miungu. Ya kwanza ni miungu ya wenyeji. Jamani, haleluya. Na ndio maana ukikuta watu walioshikwa na miungu ya wenyeji, ukienda kwao, hata kama ni kitu cha Mungu nazungumza, sisi tumezoea hapa. Hapa kwetu na Mgosinde tumezoeaga hivi. Habadiliki kwa sababu miungu ya wenyeji imemshikilia. Hata kama ni ibada, hata kama ni kanisani, unasikia hapa kwetu tumezoea. Hapa kwetu, sio huku kwa Yesu, sio kwenye ibada. Hapa kwetu, baraza letu la usharika tumezoea. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie miungu ya wenyeji. Miungu ya wenyeji ikishika kwaya, ikishika idara, ikishika chochote, hawataki kupokea kitu kipya. Kile walichozoea ndicho wanaishi nacho. Staili waliozoea ya kucheza ni hiyo, namna waliozoea ni hiyo, namna ya kukaa ni hiyo. Maana miungu ya wenyeji, kuna na roho za wenyeji zilizokamata na madhehebu. Ndio maana unakuta mtu anajisifia dhehebu lake, anakuambia mimi ni wa dhehebu fulani. Sikiliza, hasemi kwa Yesu. Mwingine anasema ninasali kwa fulani. Maana yake kuna roho za wenyeji zimemshikilia, hajashikwa na roho wa Yesu. Akifanya ibada anafanya kama wenyeji wanavyotaka, sio kama Roho Mtakatifu anavyotaka, sio kama Mungu anavyotaka. Miungu ya wenyeji imemkamata. Jamani, haleluya. Ndio maana unakuta mtu anaweza akahama dhehebu akaenda hapa, akahama akaenda hapa. Kinachomtesa ni miungu ya wenyeji. Maana kama umeokoka na una Yesu, wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Ukishakuwa mwenyeji wa mbinguni, Yesu amekamilika 100% ndani yako. Yesu akikaa ndani, kazi ni kukulia wokovu ili uende mbinguni na sio kuhama madhehebu. Miungu ya pili iliyokufunga, miungu iliyokaribishwa inayokuja na wanaohamia na dini. Hujaelewa? Sikiliza, kuna miungu ya nani? Nasema hivi, miungu inayokaribishwa inayokuja na wanaohamia ya Mungu au wanaohamia kwako, nayo inakuja. Hiyo sio ya wenyeji, hiyo imekuja. Kama kuna watu wameita wachawi hapa, wanakuja na miungu yao, wanaisimika, maana hawakuwa wenyeji hao. Hiyo ya kwanza nimekuambia ni miungu ya wenyeji, mizimu inayofuatana na vitu vya aina hiyo, kwamba hapa kwetu.
Hii ni inayohamia kabisa, inayohamia. Lengo la miungu yote ni kufanya ibada na wahusika na ya dini. Matendo ya Mitume 19. Umefika mstari wa 23 mpaka wa 28. Anasema hivi: wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Hebu sema katika habari ya njia ile. Njia ile maana yake ni Wakristo. Maana yake ni watu wa njia, walikuwa wanaitwa watu wa njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Hebu sema mafundi faida nyingi. Hao mafundi ndio walikuwa wanatengeneza hivyo vihekalu vyake. Anasema akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Hebu sema kazi hii. Unajua hiyo kazi unayofanya na utajiri wako unatoka wapi? Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba, sikiliza, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Ufanyaje? Humwabudu. Kumbuka nimekuambia miungu yote lengo lake ni kufanya ibada ili kufunge. Alafu akasema waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Ukiendelea utaona yaliyotokea. Hawa ni watu walikuwa na kazi, lakini ile kazi ilileta miungu, na mafundi wote waliokuwa kwenye eneo, hebu sema mafundi, walikuwa wanapata kipato kutokana na mungu huyo wa Artemi, mungu mke ambaye mafundi walikuwa wanatengeneza vihekalu vidogo vidogo. Jamaa akaanza kelele, akasema kwa kweli kuna hatari ya Mungu wetu kudharauliwa, maana watu wote mnajua kipato chenu kinatokana na huyu Mungu na miungu. Kuna watu, nataka nikuambie, kuna watu, mwambie mwenzako, kuna watu wamekaribisha miungu ili wapate vipato. Wengine wameweka kwenye duka, wengine wamefanya kwenye biashara zao, wengine wamefanya kwenye vitu vyao. Usione maduka mengine yakistawi, usione biashara za pombe zikistawi, usione vitu vingine. Kuna watu wameleta miungu. Yezebeli hii roho ni ya ibada, na kazi yake ni kufunua, kazi yake ni kuachilia na unabii wa uongo, na inapenda kuwapa watu chakula kweli kweli, inapenda kutoa sadaka kweli kweli. Funuo mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka ule wa 23 anasema hivi: nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma. Hebu sema na huduma. Wenye huduma wanyoshe mikono. Ha, una huduma eh? Ha. Hapo unanyosha maana hujui kinachoendelea. Na imani, wangapi wana imani? Ha. Na huduma na subira yako. Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Jamani, ukiambiwa hivyo ni mbaya mwingi. Unaona yalivyokaa vizuri. Halafu angalia yes. Mstari wa 20.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Hawa ni watu wenye imani, wana huduma na subira wanayo, lakini wamridhia, wamemkubali, wamemwambia karibu Yezebeli. Nisikilize vizuri, hili nitakusaidia tu. Mwangalie mwenzako, hawa wako nje ya madhabahu, wako ndani. Wako ndani, hawako nje, ila wameridhiwa. Nani watoaji wazuri? Maana wanaleta na vyakula. Jamani, haleluya. Na wanatafuta kuzini. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Yuko nje ya ibada au yuko ndani ya ibada? Yuko nje ya ibada, yuko ndani ya ibada. Na hii roho ya Yezebeli imesimama. Ukiona watu wanazini, ukiona watu ni washirikina, inawasukuma, na watu wanakuwa walevi, na watu wanakuwa wanapenda vitu vya bure. Kwa nini? Kazi yake ni kuchochea, kuua. Inaua na inaua upande wa watumishi na wa kanisa. Kazi imetumwa kwenye kanisa. Utawashangaa watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Jamani, tuko pamoja hapa? Ili nikusaidie kuelewa. Mwambie mwenzako nikusaidie kuelewa. Twende kwenye Ufunuo 17. Maana inawezekana uelewi, lakini Mungu naomba akueleweshe tu. Maana sina muda wa kutosha. Ufunuo 17. Umefika? Mstari wa 5 na wa 6. Ili uelewe hicho nilicho nakwambia. Mstari wa 5 na wa 6, 17 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina lililoandikwa kwa siri. Hebu sema kwa siri. Hebu sema kwa siri. Maana yake ulioni, lakini ulimwengu wa roho unaona. Anasema Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo yote ya nchi. Aha. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu. Malizia mwenyewe. Na kwa damu ya mashahidi. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Twende kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili, hii kile watanisomea, mstari wa 9, mlango wa 9, Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 6 wa 7. Angalia pale Mungu anapomuinua Yehu kushughulika na Israeli kuosha ili kuondoa uovu wa miungu. Angalia anachokisema pale ili uone huyo amelewa kwa damu za watakatifu.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Akainuka akaingia nyumbani, naye akamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia Wapige nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli.
Sikiliza, nijilipize kisasi damu ya watumishi, damu za watumishi wote wa Bwana mkononi. Amesema mkononi, amesema mkononi. Hii roho ya Yezebeli inapenda kuingia kwenye timu za maombi, inapenda kuingia kwenye timu za praise. Watu wanakuwa na nguvu ya kujipamba kiwango cha Yezebeli. Inawasukuma watu kujipamba kwa nje, lakini ndani ni kitu kingine. Kazi anayofanya ni kuingia na kutafuta damu za watumishi. Kama una macho ya rohoni huwezi kuiona, utafikiri ni mtumishi mwenzako, unafikiri ni muombaji mwenzako. Kilichomleta ni kuhakikisha anakamata damu za watumishi. Ndiyo inayosababisha ajali mbalimbali kwenye maeneo inayohusiana na watumishi. Kiona watumishi wanafuatiliwa, ndiyo roho kamili inayowafuatilia. Mstari wa 30 hapo hapo uliposoma Wafalme wa Pili mlango wa 9.
Mstari wa 30 anasema, hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yezebeli,
Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Mstari wa 22 soma. Huyo anayejitia wanja ni mtu mwenye tabia gani?
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi?
Sikiliza. Huyu anayeweka wanja ni mchawi, ni mzinzi, ni vitu vingine vingi. Yeremia 4:30. Yeremia 4:30.
Yeremia
Nakusaidia wewe ambaye unasukumwa na roho ya Yezebeli kwa sababu anataka, ameshaiona damu yako inafaa. Sawa na kunyemelea na kukuondoa kwenye. Na ndio maana unakuta kuna wanawake wengi walikuwa waombaji, kuna mama wengi walikuwa waombaji, baada ya kuingia kwenye msukumo wa Yezebeli na nguvu ya kuomba na nguvu ya ibada, anabaki tu na kueleza maelezo mengi ambayo hayana kitu cha kiroho.
4:30. Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Yes.
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapotia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Bwana kudharau. Nani? Yezebeli. Anatafuta roho yako. Miungu ya tatu, miungu ya wafanya biashara, miungu ya wafanya biashara, miungu inayokufunga. Nazungumza miungu inayokufunga. Nikimaliza hapa tunaomba. Miungu inayokufunga, miungu ya wafanya biashara. Fungua kitabu cha Ufunuo mlango wa 18. Mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ili nimalize hapa tushughulike na vifungo vinavyotokana na miungu iliyokufunga. Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mkuu. Hebu sema umeanguka, umeanguka Babeli mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu, roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Malizia mwenyewe. Na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hata watu ukiona wanafanya uchawi na ushirikina, kuna viapo na vifungo vimewafunga, lazima watumikie walichopatana, maana kile kifungo kinamwendesha ili afanye alichotaka huyo Mungu aliyefanya agano naye. Mungu na apite jioni ya leo.
Yesu na apite. Yesu na apite. Yesu na apite. Zaburi ya 2 mstari wa 3, nikimaliza kusoma unasimama. Zaburi ya 2 mstari wa 3. Zaburi ya 2 mstari wa 3. Wa Zaburi ya 2 mstari wa 3, nikimaliza tu unasimama. Anasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao. Hebu sema, na tuvipasue vifungo vya miungu yao. Wewe ambaye usemi umekamatwa wewe, sema na tuvipasue vifungo vyao na kutupilia mbali kamba nasi kamba zao, na kutupilia mbali nasi kamba zao. Nataka kelele kwa wingi, sisikie watu wakisema na tuvipasue vifungo vyao na kutupilia mbali nasi kamba zao. Kila miungu ina vifungo na kamba. Ikisha kuweka kamba huwezi kwenda zaidi ya kamba yake. Inakwambia unaenda mpaka pale, rudi hapo. Unasogea mpaka hapo, inakurudisha hapo. Wanakuweka kamba alafu unaenda na kamba. Kama ni maombi unaomba kwa kulingana na kamba waliokuweka. Ndio maana hata Yezebeli akiwa kwenye timu ya maombi huwezi kumuona, maana alishawaweka kamba. Si mlimridhia? Mkamwambia karibu. Wewe ni muombaji mwenzetu. Kwenye kwaya nao wakamridhia. Kwenye praise nao wakamuingiza. Akawaweka kamba. Alipoweka kamba, mnaimba kwa kiwango chake. Mnafanya kwa kiwango chake. Mwanga utokao juu ukakuangazie, uangazie familia yako, uangazie ndoa yako, uangazie watoto wako. Yesu na asimame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi kwa Yesu asiyeshindwa. Uko mwangaza unatokea ya Mungu sinde. Uko mwangaza unatokea kwenye familia yako. Uko mwangaza Mungu anauachilia kwenye huduma yako. Hata kama hiyo huduma imekamatwa na Yezebeli, jioni ya leo Yezebeli anajua alikokaa. Kama yuko kwenye kwaya Yesu atamfunua. Kama yuko kwenye madhabahu Yesu atamfunua. Kama yuko kwenye huduma Yesu atamfunua, atamtoa. Pokea mwanga wa Yesu. Ya Mungu, pokea mwanga wa Yesu. Wazee wa kanisa pokea mwanga wa Yesu. Wazee wa usharika pokea mwanga wa Yesu. Watumishi na wainjilisti pokea mwanga wa Yesu. Wachungaji wapokee mwanga wa Yesu. Kila mahali Yesu alipo palipo, utokee mwanga. Utokee mwanga. Utokee mwanga. Utokee mwanga wa Yesu. Utokee mwanga wa Yesu.